Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mwendelezo kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza. Huyu hapa si mwingine ni MARIOO. MARIOO bwana amezungumza mambo mengi sana mazito kupitia Insta story yake akiwa anaelezea kuhusiana na tukio zima la yeye kuwekewa sumu, ambapo sasa hivi yuko hospitalini, na kwa mujibu wa vitu ambavyo vimezungumzwa, kwa mujibu wa story ambayo hapa ameieleza MARIOO, inasemekana kwamba amewekewa sumu lakini amewaishwa hospitalini, kwa hiyo uhai wake umenusurika. Umeona? Lakini kutokana na hilo, kwa mujibu wa uchunguzi ambao ameufanya ni kwamba amegundua kwamba kuna watu walitumwa kumwekea yeye sumu na kupelekea yeye kuwa katika hali hiyo mahututi mpaka kupelekwa hospitalini. Huyu tukumbuke kwamba hawa wote ni wasanii na MARIOO ndio msanii ambaye alimsupport Chino mpaka kufika pale alipofika. Lakini pia vile vile ukumbuke kwamba MARIOO ni baba, ana mtoto ambaye sidhani hata kama hata miaka 2 ameshatimiza. Tunafahamu kwamba MARIOO ametoka kupata mtoto hivi karibuni yeye na Paula. Sasa haya mambo yanakuja kumkuta akiwa kama mtu ambaye tayari ameshaanzisha familia, ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Ukizingatia zaidi ni kwamba hii ni issue ambayo huu ni ugomvi kati yake yeye na mtu ambaye amemsupport kwa muda mrefu mpaka kufika pale alipofika. Sasa MARIOO bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hapa ujumbe mrefu sana kuhusiana na hii situation. Ameandika kwamba ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino. MARIOO ametaja jina la Chino wazi wazi kwamba ndugu zangu, ameandika hapa, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya kwa muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi ni mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja akaniomba msamaha, nikamsamehe. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mumpelekee hizo maiki na kamera zote, hawaelezeni nini kibaya nilikifanya na waruhusu. Ameandika hivyo MARIOO. Lakini pia akaambatanisha tena ujumbe mwingine ambao unasomeka kwamba kuna ujumbe mwingine hapa unasomeka kwamba hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee mimi sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuwahi hapo masiku kadhaa yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tunayasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu. Huyo MARIOO ameandika hivyo. Kwa hiyo hizo ni jumbe mbili za MARIOO ambazo ameziposti katika Insta story yake zikiwa zinaonyesha kwamba kuna mambo mazito ambayo yanaendelea kati yake na Chino. Ugomvi ni mzito, balaa ni kubwa kiasi kupelekea kwamba mambo yamefikia huku. Kwa hiyo hii ni issue ambayo imefanya mpaka mashabiki nao pia wameguswa sana na hili swala. Tumeona comment nyingi sana ukizingatia kwamba MARIOO na Chino bwana, kulikuwa kweli kunaonekana kabisa kwamba kuna vuguvugu la ugomvi kati yao. Kama unakumbuka vizuri, hizi dalili zilianza kuonekana tokea kipindi fulani hivi mwanzoni kabisa wakati Chino ameanza kupata mafanikio makubwa ya kimziki, ni kwamba Chino akajitoa, maana Chino alikuwa ni dancer wa MARIOO. Sasa yeye Chino na madensa wenzio wale wakina Poshi wakajitoa, kuna washikaji wale wakina Bwai wakajitoa katika kundi la MARIOO. MARIOO akabidi atafute madensa wengine. Kwa hiyo yeye Chino na wale washikaji wakina Bwai wanne wakaanzisha kundi lao official kabisa, wakawa wamejitenga mbali na MARIOO, wakawa wanafanya show zao wenyewe, wakawa wanajiita wana Man Gang. Lakini baadaye wakaja wakapatanishwa, wakapatana kwa muda. Walipopatana tukaanza kuona tena ghafla tena tukaona kwamba Wale wakina Bwai wamehamia kwa MARIOO, wamemkataa Chino sasa. Umeona eh? Chino akaanzisha akaendelea na wanamani yake akiwa yuko na vijana wengine wapya kabisa. Kwa hiyo wale wakina Bwai wakarudi kwa MARIOO. Chino akabaki na wakina Dogo Noma na washikaji wengine. Bwana ndo hao yuko nao mpaka sasa hivi. Na hata jana katika usiku wa kuamkia jana katika tunzo za TMA ni kwamba Chino alishinda tunzo ya msanii bora chipukizi, ambapo wakati Chino anatoa shukurani kwa watu ambao wamemsupport mpaka yeye kufika pale hakumtaja MARIOO. Umeona? Chino hakumtaja MARIOO wakati kila mtu anafahamu kabisa kwamba asilimia 70 au asilimia hata 90 ya mafanikio ya Chino yametokana na MARIOO. Umeona bwana? Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli inaonyesha kwamba jambo hili bwana limekuwa ni gumu kweli kweli kwa upande wa hawa vijana. Mambo yamekuwa ni mazito, chuki zimepitiliza. Sababu hatujajua ni nini, kwa sababu Chino tunaona kwamba yuko vizuri, anajiweza kimaisha, umeona eh? Lakini yeye tena kwenda kumfanyia nongwa MARIOO ni kitu ambacho hakimake sense. Watu wengi sana walikuwa wanatarajia labda MARIOO ndo angemfanyia nongwa Chino kwa sababu Chino anakuja spidi, lakini tunashangaa sasa kuona tena Chino ambaye tunaona kwamba anakuja spidi, yeye tena anaenda kumfanyia nongwa MARIOO kwa mujibu wa hizi posti ambazo MARIOO ameziweka katika kurasa wake wa Instagram. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazito na wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Chino ni mtu mzuri anataka kumtoa mwenzie sadaka bwana, Freemason wanahitaji kafara. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Chino hana shida zaidi ya kuwapiga wanafiki na vitu vizito, wanachanganyikiwa kama hivyo eh. Tunaona kabisa kwamba sasa dogo Chino hana time na MARIOO kabisa, na ndio maana aliwashukuru waliotaka, ila media ndo zinakuja kutoa shukurani zao kwenda kwa MARIOO. Umeona, kwa ndio kwamba bwana hit song zote za Chino ni zile yupo na MARIOO, hamna ngoma kali zaidi ya hapo. Kama hutaki basi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika, amekuja hapa amecomment ameandika kwamba nikionaga watu kama hawa wanahusishwa na ugomvi, huwa naamini kwamba kweli shetani hajawahi kupenda amani. Mbona keki ni kubwa sana na kila mtu anaweza kumega kipande chake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana MARIOO kapaniki sana. Angeomba ushauri. Angemwomba ushauri Diamond kwanza. How did Diamond anavyohandle hizi bifu zake na Harmonize? Chino hakuna chochote, hana chochote kibaya cha kukifanya. Acha kusikiliza maneno ya watu wanaokuja kukuambia mwaya. Wanakufanya upaniki bure, maana hakuna mahali kasema kwamba anakuchukia wala kakuongelea vibaya. Acha kutupa ushahidi wa vitu ambavyo havipo. Umeona, kwa kuna watu hapo wanaona kama vile kuna mtu tu labda anaenda kupeleka maneno mabaya kwa MARIOO. Umeona kwamba Chino amesema hivi na nini, kwa hiyo MARIOO ana panic kupelekea mpaka kuja kuposti vitu kama hivi waziwazi kwamba eti Chino ameshiriki au ametuma watu wamwekee sumu mpaka yeye kuishia hospitali. So bado hii issue ina utata, lakini tunafuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi. Hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia weka maoni yako katika comment section hapo.